Lengo la kuadhimisha siku hii ni kutoa elimu kwa wananchi kuhusu majanga mbalimbali ambayo yanaweza kujitokeza katika jamii zetu. Wengi wenu mmekuwa mkijua Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunafanya kazi ya kuzima moto. Lakini Jeshi la Zimamoto na Uokoaji huwa tunafanya kazi ya kuzima moto, lakini pia tunafanya kazi ya maokozi. Na jukumu letu jingine kubwa ni kuzuia majanga. Hivyo tumekuwa tukitoa elimu namna gani basi tuishi vizuri ili tuweze kuzuia majanga ya moto pindi yanapoweza kutokea. Lakini pia wakati zoezi la kuzima moto linaendelea hapa, nimeona wengi wanasema gari la zimamoto limechelewa kama nyumba ingekuwa ishaisha. Gari la zimamoto huwa halichelewi kwenye tukio. Tuliona mtu hapa anapiga kelele nyumba yangu inaungua, lakini hakuweza kupiga namba 114. Sasa natoa elimu, unapoona janga lolote lile, iwe ni moto, iwe mti umedondoka, iwe mtoto amezama kwenye choo au kwenye maji au baharini, ajali ya barabarani, iwe ajali ya gari au bodaboda, ajali yoyote ile, basi kwa haraka piga namba ya simu 114 zimamoto, tutakufikia na tutaweza kutoa msaada wa haraka. Kwa hiyo basi, wananchi wote naomba muishike namba yetu 114. Ukipiga Jeshi la Zimamoto kituo kilicho karibu kitakuja kutoa msaada na hata yale majanga makubwa hayawezi kutokea. Lakini pia katika hili ni washauri basi kuweka sawa miundombinu yetu, miundombinu ya maji, miundombinu ya umeme, ili tusiweze kupata majanga. Tumekuwa tukijenga, kwa mfano kuna nyumba nyingi hapa zimejengwa, lakini katika hizo nyumba tunajenga mabanda ya uani. Tukijenga mabanda ya uani, moja kwa moja tunahamisha umeme kutoka nyumba kubwa kwenda kwenye mabanda ya uani. Si mmeona nyumba nyingi zikianza kuungua yanaanza yale mabanda ya uani? Mara nyingi huwa tunaweka miundombinu ya umeme ambayo haiko sahihi, tunaweka vifaa hafifu. Kwa hiyo unapojenga banda lako la uani au unapoongeza ka frame kaduka nje au kinginecho, wasiliana na watu wa TANESCO, lakini pia wasiliana na wataalamu wa zimamoto ili tuweze kuja kushauri usije ukapoteza mali na maisha. Pia ni washauri kina mama wenzangu ambao mko hapa, matumizi sahihi ya majiko ya gesi. Kumekuwa na changamoto kubwa ya mioto kwa sababu ya kukosa matumizi sahihi ya majiko ya gesi. Unapomaliza kupika, hakikisha umezima jiko lako na umechomoa mtungi ili majanga yasiweze yakatokea. Na pia tunapopika kutumia majiko ya mkaa. Tumeona masoko yanaungua, tunasikia mamalishe, tumeona nyumba zinaungua. Basi unapomaliza kupika, hakikisha unazima moto wako na unaweka vifaa vyako sehemu nzuri. Katika hili la kuungua kwa majumba, tumekuwa na utaratibu wa kuweka vyombo vya usafiri ndani ya nyumba, hasa bodaboda zetu. Tunaogopa wezi, lakini tunasababisha madhara makubwa katika nyumba zetu. Kwa vile vyombo vya usafiri vitafutiwe sehemu salama, sehemu ambayo haiwezi kasababisha moto. Katika wiki hii tumetoa elimu ya vitu vingi, tumekagua vyombo vya usafiri na usafirishaji. Wenzetu wa vyombo vya usafiri, madereva wa bajaji, madereva wa bodaboda, madereva wa daladala ambao mko hapa, mnaposikia gari ya zimamoto inakuja, tunaomba mtupishe. Watu mlilalamika hapa, mbona gari ya zimamoto inachelewa? Lakini tumejionea kwa macho yetu, wakati gari ya zimamoto imepiga king'ore inakuja, kuna daladala na bajaji bado zilikuwa zinaendelea kupita barabarani na kuweza kutuzuia. Basi tunawaasa, mnapoona gari ya zimamoto inakuja, mmipishe, au gari yoyote ya dharura inakuja, muipishe. Leo limetokea kwa mwenzako, kesho litatokea kwenye mji wako. Kwa hiyo tuwe wamoja, tuwe pamoja, tushirikiane. Tumekuwa tukitoa elimu muda mrefu na tunaona sasa hivi majanga ya moto katika mkoa wetu wa Tanga yamepungua sana. Kwa ushirikiano wetu tunaweza tukazuia majanga katika mkoa wetu wa Tanga.